Ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Sikia, nimesema wewe, inawezekana hata wakati huu, kwa sababu Mungu amenipa ujumbe huu kwa ajili yako. Ameona hali unayoipitia. Katika hali unayoipitia, unayoijua wewe, na Mungu ameona hali unayopitia, hiyo hali inakuogopesha, hiyo hali inakukatisha tamaa, hiyo hali inakudhoofisha, hiyo hali inakukosesha raha, hiyo hali inakufanya uishi bila amani, hiyo hali imekuchosha, hiyo hali unayoipitia imekuchosha, imekukatisha tamaa, hujui hatima itakuwaje. Unajaribu kuona njia ya kutokea kwenye hiyo hali, huioni. Unajaribu kufikiri nitakuja kutokaje kwenye hali hii, hujui utatokaje. Unajaribu kuwaza ni kwa namna gani nitatoka kwenye maisha haya niende maisha mengine, hujui namna kutoka. Unajaribu kufikiri ni kwa namna gani hapa nitatoka, huelewi utatokaje. Hiyo hali imekuvunja moyo. Taarifa za wanadamu zimejaa kwenye moyo wako. Hofu imekushika, mashaka yamekushika, tetemeko limekushika, hujui itakuwaje. Lisikilize neno la Bwana. Wana wa Israeli kwa mkono wenye nguvu Mungu amewatoa Misri, kampiga Farao mapigo 10 kwa Farao. Farao akasalimu amri, akaruhusu Israeli waondoke kwenye nchi yake, waende wakamwabudu Mungu wao. Wakati wametoka, wana wa Israeli walitoka kwa furaha, walitoka kwa nderemo, walitoka kwa vifijo, kwa sababu Mungu wao amewatoa kwenye utumwa kwa mkono wenye nguvu. Wamekwenda kitambo kidogo, maili kadhaa, pale mbele wanaikuta bahari, wakapiga kambi kwenye bahari. Wanawaza tutatokaje hapa kwenye bahari hii? Wakati wanafikiri ni kwa jinsi gani tutavuka, wanageuka nyuma, wanaona Farao anakuja, ana ghadhabu kubwa, anakuja na maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya majeshi, ana ghadhabu nyingi, anakuja kuwarudisha wana wa Israeli warudi utumwani. Israeli mbele wanaiona bahari, wanapoangalia nyuma wanamuona Farao anakuja, ana hasira kubwa na maelfu ya majeshi na farasi za kivita na silaha za kivita. Wakamulilia Musa, wakamwambia Musa, ulituleta hapa tuje tufie hapa. Wakasema, heri ungetuacha Misri tufie Misri kuliko kufia hapa. Ona sasa Farao anakuja na maelfu ya majeshi, ana ghadhabu nyingi. Tukichukuliwa hapa tukarudi tena kule, maana yake utumwa wetu utakuwa ni mara kadhaa, labda mara 7 kuliko ule wa kwanza. Maana tulijifanya tumetoka, lakini sasa tunarudishwa tena. Maanake tukirudishwa utumwa wake utakuwa ni wa kutisha. Wana wa Israeli wakaanza wakachanganyikiwa, wakaishiwa nguvu, mioyo yao ikayeyuka, wakakata tamaa, wakamlilia Musa, wakasema, Musa, umetutenda nini? Na Musa akamlilia Mungu aliyemtuma akawatoa wana wa Israeli kule Misri, akasema, Jehova, ulinituma Niwatoe Misri waende Kanaani, lakini mbele iko bahari na nyuma Farao anakuja. Watu hawa wananililia kwamba je, niliwatoa Misri ili wafie jangwani, ili wafie kwenye bahari, ili wafie hapa. Mungu akamwambia Musa, waambie watu wangu, waambie wasilie, waambie wasiogope, waambie wanyamaze, waambie mimi nitawapigania na wao watanyamaza kimya, watanyamaza kimya. Akasema hao wa Misri wanaowaona, hao wa Misri wanaowaona, hao Misri wanaowaogopa, hao wa Misri ambao mioyo yao imeyeyuka, akasema hao wa Misri hawatawaona tena. Musa akasema hilo neno kwa wana wa Israeli, lakini baadhi ya wengine wakawa na mashaka ya kwamba sasa iko wapi njia? Maana tumebanwa katikati, mbele kuna bahari, nyuma adui yetu anakuja, tupo katikati, tutaponea wapi? Lakini Bwana amesema, msiogope, nitawapigania. Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono wako, nyosha fimbo yako juu ya bahari. Biblia inasema Musa akanyosha fimbo yake kwenye bahari, maji yakagawanyika. Upande wa kushoto kukawa na mlima wa maji, upande wa kulia kukawa na mlima wa maji. Biblia inasema katikati ya bahari ikatokea barabara isiyo na matope, isiwe na matope, ikatokea barabara katikati ya bahari, barabara kavu. Israeli wakaingia kwenye barabara. Walikuwa hawaoni njia, walikuwa hawaoni njia. Wana wa Israeli walikuwa wanaona bahari, lakini Mungu alikuwa anaona njia katikati ya bahari. Wewe unaliona tatizo ulilonalo, lakini Mungu anaiona njia ya kutokea kwenye tatizo hilo. Wewe unaona shida ulionayo, lakini Mungu anaona njia ya kutokea kwenye hiyo shida, anaiona njia. Wewe unaiona tatizo, Mungu anaiona njia ya kutokea kwenye tatizo hilo, anaiona njia, anaiona njia. Israeli walikuwa wanaona bahari, walikuwa hawaoni njia katikati ya bahari, lakini Mungu aliyeiumba bahari alikuwa anaiona njia, alikuwa anaiona njia. Hata wewe shida iliyokudhoofisha unaiona shida ulionayo, huoni njia. Mungu anaona njia katikati ya hiyo shida, anaona njia ya kutokea katikati ya shida ulionayo, anaona njia ya kutokea katikati ya maisha ulionayo, anaona njia ya kutokea, anaiona njia, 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 anaiona njia kwako binti, anaiona njia kwako binti, anaiona njia kwako mama, anaiona njia kwako mama, anaiona njia, anaiona njia. Hutakuwa kama ulivyo, hutaendelea kuwa kama ulivyo. Mungu anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia. Amenituma nikwambie, anafanya njia. Hutaendelea kama ulivyo. Ni kweli hali yako sio nzuri, umekata tamaa, hujui utatokaje, huoni msaada, huoni anayekusaidia, huoni anayekutia moyo, huoni anayekusapoti, huoni ndugu yoyote, huoni rafiki yoyote, huoni jamaa yoyote, huoni mjomba wako, huoni dada yako, huna wazazi wa kukusaidia, huna ndugu wa kukusaidia, huna shangazi yako, huna kaka yako, huna mjomba. Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu. Karabababasiki rokosika, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu. Repo, yuko Mungu. Wazazi wako ni masikini, ndugu zako ni masikini, wewe mwenyewe hali ni mbaya, hakuna kusaidia. Unawaza kwamba yumkini ningekuwa na ndugu yangu mwenye uwezo, ningeenda kuomba msaada, angenisapoti hapa. Huoni ndugu yeyote. Ukigeukia ndugu zako wote ni masikini. Ukiangalia wazazi wako hawana kitu. Ukiangalia ndugu zako, ukiangalia wajomba.
Uone kukusaidia. Wote wanalia, wanalia na shida, uone kusaidia. Yako mambo yanakuchanganya, umekata tamaa, umepeleka shida yako watu wakusaidie, badala ya kukusaidia wameongeza tatizo, wameongeza msiba, wameongeza msiba, wameongeza msiba, wameongeza msiba. Ulienda kupiga magoti, ukapeleka shida ya nyumba yako, ukapeleka hitaji lako, ukalia tatizo lako, wamekuongezea shida, wameongeza jaribu. Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni. Vijana msizimie, yuko Mungu mbinguni. Mabinti msizimie, Bwana atafanya njia, atafanya njia. Amenituma nilete ujumbe huu, nilete ujumbe huu. Ameona moyo wako unazimia, ameona moyoni mwako unalia, moyo wako unavuja damu. Roho shika, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni. Unawaza ya kwamba laiti, unalia, unasema, unalia uone msaada. Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Utaendelea kwa ulivyo, utaendelea kwa ulivyo. Usikia neno la Bwana, utaendelea kwa ulivyo. Bwana amenituma nami nawakilisha ujumbe huu kwa uaminifu wote kwamba Bwana ameniambia nikwambie, utaendelea kama ulivyo, utakufa kwa hali hiyo, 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 utakufa. Imeandikwa, Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia kutoka mautini ina Jehova Bwana, ina Jehova Bwana. Ndivyo maandiko yanavyosema kitabu cha Zaburi. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu wa kuokoa. Mungu kwetu sisi walokole, Mungu kwetu sisi tuliokoka ni Mungu wa kuokoa. Biblia inasema na njia kutoka mautini ina Jehova Bwana, ina Jehova Bwana. Sikia dada yangu, sikia kaka yangu, sikia binti yangu, sikia kijana, njia ya kutoka kwenye hali ulionayo ina Jehova, ina Jehova, ina Jehova. Ndivyo maandiko yanasema. Njia kutokea kwenye shida haiko na baba yako. Njia kutokea kwenye shida ulio nayo haiko na mama yako. Njia kutokea kwenye maisha unayoishi hayo haiko na dada yako, haiko na kaka yako, haiko na wazazi wako, haiko na mjomba wako, haiko na shangazi yako, haiko na ndugu yako, haiko na yeyote. Biblia inasema njia ya kutokea, njia ya kutoka mautini ina Jehova Mungu anayo njia. Njia ya kutokea na Bwana iko njia kwa Bwana. Yeye ndiye atafanya njia, yeye ndiye atafanya njia, yeye ndiye atafanya njia. Alifanya njia kwa wana wa Israeli, akatumia wakoma, alifanya njia, akaleta chakula kwa namna ya ajabu sana kupitia wakoma. Alifanya njia, alifanya njia, alifanya njia. Aliyebisha alishakuona yeye alikufa, kwa sababu alibisha. Hakuna aliyebisha neno la Bwana akawa salama. Wakati Mungu anasema na maisha yako, wewe ni kusema amina, wewe ni kusema ndio Bwana, wewe ni kusema ndio Bwana. Aliyebisha neno la Bwana hajawahi kuwa salama. Aliyebisha neno la Bwana aliisha maisha ya aibu. Aliyebisha neno la Bwana akataka kujitoa mwenyewe kwenye shida aliyonayo, akataka kujitoa mwenyewe kwa njia haramu, akataka kujitoa mwenyewe kwa njia mbaya, akataka kujitoa mwenyewe kwa njia zenye machukizo. Alishakuaibika, alishakuaibika. Lakini aliyemgoja Bwana, aliyeinua macho kwa Bwana kwamba Bwana fanya njia, Bwana alifanya njia, alifanya njia, alifanya njia kwa Petro. Petro alikuwa gerezani, alifungwa na Herode ili sababu kisha aweze kuuawa, lakini Bwana alifanya njia. Petro alitoka gerezani, alitoka gerezani, alitoka gerezani. Alimtuma malaika akamtoa gerezani Petro, akamtoa gerezani. Kulikuwa na walinzi, kulikuwa na mageti kadha wa kadha. Bwana akafanya njia, Petro akatoka. Yeye aliyefanya njia kwa Petro atafanya njia kwako, hata kama maadui wameweka ulinzi wanaojua wao, ulinzi wa nguvu za giza, ulinzi wa kishetani, Ulinzi wa kipepo, Bwana atafanya njia kwenye hali ulionayo. Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia, atafanya njia, atafanya njia, atafanya njia, atafanya njia, atafanya njia. Alifanya njia kwa Yusufu. Yusufu alipitia maisha magumu, maisha ya kudharauliwa. Yusufu alipitia maisha magumu ya kudharauliwa, ya kudharauliwa, ya kudharauliwa, kuchukizwa na ndugu zake, kuchukizwa na ndugu zake, ndugu zake kutaka kumuua, ndugu zake kumuua, ndugu zake kumuuza, hatimaye kuwekwa gerezani, hatimaye kusingiziwa dhambi ya kubaka, hatimaye gerezani. Yusufu alipita vipindi vigumu vya kuvunja moyo, vyenye maumivu makali, vyenye maumivu makali. Alipita vipindi vya fedheha, vipindi vya aibu, vya kukatisha tamaa. Maandiko yanasema hakumkana Bwana, hakumkana Bwana. Saa ilifika, Bwana akafanya njia, Bwana akafanya njia. Farao akaota ndoto, akashinda kutafsiri. Watu wataalamu wa ndoto wakashinda kutafsiri. Mtu mmoja akasema, yuko mtu mmoja kule gerezani, yuko Mwebrania kule gerezani, mtu mmoja kule anaweza kutafsiri ndoto. Farao akasema, kanileteni huyo. Yusufu akatoka gerezani akaenda ikulu, ikulu ya Farao, akatafsiri ndoto. Alipotafsiri ndoto, Farao akachanganyikiwa kwa ile hekima Yusufu aliyokuwa nayo, akasema tumpate wapi mtu kama huyo? Yusufu akawa waziri mkuu, akawekwa kwa waziri mkuu, kutoka kuchukizwa na ndugu zake, kutoka kudharauliwa, kutoka kuuzwa na ndugu zake, kutoka kufanya kazi ya utumwa, kutoka gerezani, akainuliwa na Mungu akawa waziri mkuu. Maana yake nini? Bwana alifanya njia, Bwana alifanya njia. Bwana unachoka njiani, Bwana unakata tamaa, yuko Mungu. Mungu niliyemhubiri kwenye madhabahu hii ni Mungu anayejibu, ni Mungu anayejibu. Daka neno la Bwana litokalo kwenye madhabahu ya Bwana, lidake hilo neno. Wote waliodaka hilo neno, wote waliodaka hilo neno walisalimika, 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 walisalimika. Sijasema mambo yangu mara zote nisimamapo kwenye madhabahu hii linalisema neno la Bwana. Sijawahi kusema habari za ndugu zangu. Ninaposema neno la Bwana, ninajua Mungu aliyeniita, najua Mungu aliyeniita. Hii kazi hii sikujiita mwenyewe, nikuita mwenyewe, sikujiita mwenyewe kwenye kazi hii, sikujiita mwenyewe. Yuko Mungu ananituma nikwambie, hutaendelea kwa ulivyo. Sikia, hutakufa na hali hiyo, hutakufa na hali hiyo, hutakufa na hali hiyo, hutakufa na hali hiyo, hutakufa na hali hiyo. Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia. Ndio, ndio, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia, Bwana atafanya njia. Fungua masikio ya roho, fungua masikio ya roho. Bwana atafanya njia. Sikia kwa sauti ya roho. Bwana atafanya njia, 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 Bwana atafanya njia. Atafanya njia kwako binti, atafanya njia kwa kijana, atafanya njia, atafanya njia. Hilo tumbo sio kama Mungu ameshindwa kuweka uzao, atafanya njia. Uzao utapata, uzao utapata, uzao utapata, uzao utapata, utapata uzao, utapata uzao, utapata uzao. Wewe tumbo sikia, wewe tumbo sikia, Bwana anafanya njia, Bwana atafanya njia, Bwana anafanya njia. Wewe tumbo sikia, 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 sikia wewe tumbo, sikia wewe tumbo. Bwana anafanya njia, Bwana anafanya njia. Huyu mama anapata uzao, huyu mama anapata uzao, huyu mama anapata uzao. Anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia. Umasikini, uhitaji wa huyu baba sikia, uhitaji sikia, uhitaji sikia, uhitaji uliyekalia maisha ya baba huyu, maisha ya mama huyu, uhitaji sikia. Bwana anafanya njia, anafanya njia ya kutokea kwenye uhitaji wa huyu baba, anafanya njia, anafanya njia, anafanya Anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia leo, anafanya njia leo, anafanya njia leo, anafanya njia leo. Simama ulipo, anafanya njia leo, anafanya njia, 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 anafanya njia leo, anafanya njia, anafanya njia. Eh Bwana, eh Bwana, anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia, njia, anafanya njia, anafanya njia. Alifanya kwa wana wa Israeli, anafanya kwako leo, anafanya kwako leo, anafanya kwako leo. Alifanya kwa Yusufu, anafanya kwako, anafanya kwako leo, anafanya kwako leo. Una kazi, Mungu anafanya njia, unafanya njia, Bwana anafanya njia, Bwana anafanya njia. Huna kazi, Bwana anafanya njia ya kupata kazi. Sikia, Bwana anafanya njia, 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 anafanya njia. Njia inatokea, njia inatokea, ndio anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia. Unalia na kazi, unalia na kazi, una msiba wa kazi, una msiba wa kazi, una msiba wa kazi. Bwana anafanya njia, anafanya njia. Kila aliyeko hapa, naomba usimame mbele za Bwana, simama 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 mbele za Bwana. Bwana anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia, anafanya njia. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana, nifanyie njia, nifanyie njia, nifanyie njia, nifanyie njia ya kutokea kwenye hili. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ninyi watoto wadogo ni watu wazima, elimu ya shuleni mnasikia, lisikieni neno la Bwana. Mna safari ndefu. Mwambie Bwana kufanyie njia, mwambie Bwana kufanyie njia, mwambie Bwana kufanyie njia, mwambie Bwana kufanyie njia. Bwana afanye njia kwenye masomo yako, ufika ambako unataka kufika. Mwambie Bwana afanye njia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Mwambie Bwana, nifanyie njia, nifanyie njia, nifanyie njia katika hili, nifanyie njia, nifanyie njia. Wewe unajua hali unayopitia, wewe unajua hali unayopitia, wewe unajua maisha unayopitia, wewe unajua hali unayopitia, wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua. Mwambie Bwana, nifanyie njia, nifanyie njia, nifanyie njia, nifanyie njia. Zungumza na Mungu aliyesema. Biblia inasema njia za kutokea kwenye mauti zina Jehova. Zungumza na Mungu, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu. Kama wewe una shida, umewapenda wenzako, umewapenda wenzako. Kama wewe umejaa tele, una shida yoyote, basi ombea wengine, usikae kimya. Kama wewe umejaa tele, kama wewe umeinuliwa kila mahali, huna hitaji yoyote, basi fungua kinywa kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya wapenda wenzako, mwambie mfanyie njia. Kila mmoja aliyepo kanisani, kila mmoja anayepitia, mwambie mfanyie njia, mfanyie njia, mfanyie njia, mfanyie njia. Zungumza.